Matumizi ya ulimbo, gusa unase, kiboko ya mchepuko, dawa ya mapenzi. Dawa ya nini? Mapenzi. Hivi wakisema dawa ya mapenzi unaelewa nini, mtaalamu wa mapenzi?
Dawa ya mapenzi. Da, yani hapa mapenzi moto moto ndugu yangu. Hapa mapenzi moto moto. Maana mapenzi ndio yanarani dunia ndugu yangu, anasema hivi.
Yanaendesha.
Yanaendesha dunia, yanarani dunia. Kwa hapa ulimbo gusa unase kiboko ya mchepuko dawa ya mapenzi, hapa ni mapenzi moto moto ndugu yangu.
Hivi kabla sijatoa matumizi, kwa nini iitwe kiboko ya mchepuko?
Kumshika Ndio.
Inakuwaje ni kiboko ya mchepuko?
Kiboko ya mchepuko kwa sababu ya kumshika mwenza wako. So asichepuke.
Asichepuke.
Kumshika mwenza wako asichepuke. Yaani utakuwa na uwezo wa kumzuia asichepuke kutokana na ile ladha ambayo atakayo kuona nayo wewe baada ya kutumia haya mafuta ya
Sasa tusitie maelezo mengi kwanza kabla ya matumizi. Matumizi ni kama yafuatavyo. Matumizi bwana, kuna matumizi ya aina mbili.
Ndio.
Kuna matumizi ya mtu kigoli. Kigoli ni bikira au nani?
Goli bikra, tuseme bikra.
Wanasema
Kigoli huyo asiingie humo.
Ambaye hana mambo mengi.
Itamharibia. Kigoli asiingie. Bikira haikuhusu.
Ndio.
Nakusudia labda mtu mjane, mtalaka, ana matumizi ya kwa maana kwamba ni binti labda aliolewa, akaachika au kafiwa na mumewe, au alipata changamoto akateleza, akaonja asali na si ya kwake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo bado hana hali kama hiyo, kwa maana kwamba pia anatarajia kuingia katika jambo la ndoa.
ndoa.
Tunaanza kwanza na watu wao. Huyu anaweza kutumia mafuta ya ulimbo kwa njia ya kutunza uke, kurutubisha, yaani kumwagilizia uke wake, kunenepesha na kuwa ni uke mzuri, kujiandaa kwa ajili ya ndoa yake.
Mm. Ndio.
Huyu atatumia kwa ukuta mara mbili, asubuhi na jioni. Na atakuwa anatumia kila anapomaliza kuoga. Kwa asubuhi akimaliza kuoga anapaka ulimbo, na jioni akimaliza kuoga anapaka ulimbo.
Mm. Mm. Oh,
Na atakuwa anapaka vipi? Anapaka ndani kabisa ya uke kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya, kuleta harufu nzuri na kuondosha vijidudu vilivyokuwa ndani ndani.
ndio. Mm. Mm. Ndio.
Vile vinatokana na baba na uchafu wa damu ya hedhi kama kujisafisha vizuri, au maana athari za pedi anazotumia kama za Kiswahili na mengineyo, au sio?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa anakuwa anatumia kupaka kwenye uke wake kwa juu na ndani ya uke vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Anapaka usiku, analala zake salama vizuri.
Mm.
Na asubuhi akiamka anapaka, kisha maliza kuoga anapaka, anavaa nguo zake, anaendelea na mishe yake.
Mm. Mm.
Kwa atakuwa anatumia kwa njia hiyo.
Ndio.
Hayo matumizi ya watu wana kundi la kwanza. Lakini na kundi la pili inaitwa tit for tat.
Tit for tat.
Hapo hapo.
Ndio.
Wengine wanasema ni mara pa.
Mm.
Kumekucha.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia mafuta ya ulimbo kwamba ana game rasmi. Mmewe kampa taarifa anarudi chap kwa haraka. Umeelewa? Kwa anatakiwa amvutie, amuoneshe kama yuko vizuri. Kwa hiyo huyo ni mwanamke ambaye atatumia ni muda mchache kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Atapaka kwenye uume, atapaka kwenye uke wake kwa juu na kwa ndani, yaingie kwa ndani.
Mm.
Kwa makosa wengine wanachokosea watu wanapaka nje ya uume, ya uke basi. Lakini mafuta hayapake kwenye juu ya uke na ndani ya uke.
Mm.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Labda mimi hapo niulize kwa mwanamke katika kupaka huwa atatumia vidole ama atatumia kitambaa au kitu gani?
Muda mchache kabla tendo la ndoa. Atatumia njia ya kujisafisha, anajisafishaga ni vidole tu. Akisha tusiwe na kucha kali za kajichuna, awe na kucha laini na fupi, kwa maana kwamba atapaka ndani kabisa na nje, anamsubiri mumewe anakuja kuingia.
Mm. Mm. Baada ya kuwa amenawa vizuri.
Amespray mafuta yake ya ulimbo, amejipakaza vizuri tu kwa ajili ya utamu, anasubiri ule utamu wake aweze kumpa mwenzake.
Mm.
Huyo ni mwanaume. Vipi kuhusiana na huyo ni mwanamke. Vipi kuhusiana na mwanaume?
Mm.
Mwanaume yeye hana matumizi mengi. Yeye anatumia kama sex oil, kama mafuta ya kushirikia tendo la ndoa, kana kwamba anapotaka kushiriki pale pale anatakiwa apake mashine
Mm. Mm. Mm.
kama kilainishi.
Ndio.
Sawa? Na anaposhiriki tendo la ndoa pale, wanapo kama mkeka amekauka afanye, anayapaka tena kama
Kama
kilainishi. Ili kana kwamba kumwambia mkeo napaka ili nisikuchubue, lakini kumbe ndio utamu wenyewe. Au anaweza kavizia vizia akapaka muda mchache kabla ya tendo la ndoa ule, akaondoka nayo.
Ndio.
Sisi tumeelewana? Kuna swali hapo?
Kabisa. Hamna swali kwa kweli, tumekuelewa vizuri.
Kwa hiyo niulize nini maswali hapo?
Mm.
Labda kwa mwanaume wa wengine wanasema kwamba hii ni kumvutia mwanamke, yani kiboko ya mchepuko. Sasa labda
Hiyo swali la matumizi au ziada kabla ya matumizi?
swala la matumizi, kwa maana anakusudia kwamba je, huyo mwanaume akiwa anatumia hii dawa, yeye huwa anapata ladha gani kipindi ambacho anachotumia ile dawa?
Sawa, kabla hujajibu hivyo, je, mwanaume anaotumia kondomu anatumiaje ulimbo? Karibu.
Naam.
Au mwanamke anatumia ile kondomu za kike asipate mimba, iko katika kupanga uzazi, anatumiaje ulimbo?
Mm. Mm. Anatumiaje ulimbo hapo, naomba tufafanulie ndugu yangu. Karibu tafadhali.
Kwa wanaume anatumia ulimbo kama anatumia kinga bila apake mara mbili.
Nje na ndani.
Kwa ajipake kwenye uume wake kisha avae kinga, imagine asikie utamu, afu na ipake kinga yenyewe.
Kwa juu.
Na kama kwa mwanamke anatumia zile kinga kondomu za kike, inabidi aipake kinga ile yenyewe. Kwa ajipake yeye kwa ndani afu aipake na ile kinga.
Na ile kinga. Naam.
Hey, ukasema mtu akifanyaje?
Hapo tosha. Kwa maana ndo makusudio yalikuwa.
Ah, umeelewa. Kwa hiyo matumizi ya ulimbo. Kwa kama umeolewa unaweza kutumia kwa njia hizo mbili, kupaka kama kila siku kwa ajili ya kusaidia ule uke kuwa mdogo tight, kuongeza lile joto, ule utamu, kusaidia kufika kileleni. Hayo ni matumizi yake. Sasa tuje katika swala zima, kwa nini imekuwa ni kiboko ya mchepuko? Inamzuiaje mtu asichepuke?
Inamzuia mtu asichepuke kwanza kwa ule utamu ambao mtu atauona kwa mwenza wake. Yaani ile ladha ya mapenzi ambayo mtu ataipata kwa mwenza wake itakuwa ladha ambayo hajawahi kuipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa mnasaba huo mtu hatafikiria kuchepuka. Mtu atakuwa hana fikra tena za kuchepuka kwa sababu ya ile amshamsha ya mapenzi ambayo ameipata kwa mwenza wake.
Zile amsha popo zinaitwa.
Zile amshapopo zile, ladha ile, joto ile, harufu fulani hivi amazing. Kwa kutokana na mambo haya yanasababisha na ya ulimbo, mtu atakuwa hana tena yale mawazo ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuchepuka. Kwa hiyo sio ilizi. Maana kuna mtu akisema kiboko ya mchepuko anajua labda ni kailizi fulani unakaweka kwenye chakula au kwenye uke. Hapana. Haya atakufanya uwe mtamu, utamu ambao hajawahi kupata huko nyuma wala hata kuja kupata hapo baadaye. Kwa hiyo kwa mnasaba huo itamfanya mwenza wako aweze kukupenda wewe daima abadan abidina.
Sasa ulimbo inawezaje kumvuta mtu aliyekuwepo mbali?
Kumvuta mtu aliyokuwepo mbali. Kwa kweli kwenye kumvuta mtu aliyokuwepo mbali, ulimbo si kazi yake hii. Labda mfano wewe, labda mfano umempenda mtu yuko Mwanza, alafu unatumia ulimbo hapa Tanga, unataka yule wa Mwanza uweze kumvuta aje? Kwa kweli si katika matumizi ya dawa hii ya ulimbo.
Ni matumizi, dokta, hayo ni matumizi.
Si katika nani za dawa za ulimbo, hakuna kitu kama hicho. Yaani wewe upake ulimbo hapa Tanga, mtu yuko Mwanza, alafu umvute aje hapa.
Sasa inaweza katokea bwana,
Ndio.
mmepatana katika swala zima la safari ya masomo au kikazi, mkawa mko mbali, mmeoana, huyu yuko huku, yuko huku, kwa hiyo mnakutana mara chache.
Ndio. Ndio.
Kunatakiwa utumie ulimbo, maana ule utamu wako ubaki nao. Kwa kule atakuwa anachepuka, lakini ule utamu utakuwa nao wewe. Kila kishiriki na wewe anaona wewe ni kiboko, kwa tamlazimu aame kule, kwa tamlazimu ule aame kule, ili mradi akufate wewe kwenye utamu, kwa maana utakuwa umemvuta.
Naam. Ame kule. Ndio.
Sio, umenielewa? Au unaweza kumpelekea kwa umemuonjesha kidogo kule anapofanya kazi mumewe, afu karudi huko ambao uko wewe.
Nimekuelewa.
Kwa mumewe kana tafakari, da, ule utamu kama ningekuwa nao kila siku, ima yeye ahamishie kule au yeye akufuate. Sio, utakuwa umenielewa?
Hapo sahihi dokta, hapo sahihi dokta. Lakini kwa hapo kwa wale ambao kwamba anadhania kwamba ukipaka tu hata kama mtu ulikuwa huna mahusiano naye, ulikuwa na ugomvi naye utamvuta.
Au ulikuwa unasemaje? Au mtu uko na ugomvi naye.
Ila kwa maelezo ambayo umeyatoa hapo ni sahihi.
Sasa je, kuna watu wenye kama hao ni sampuli hiyo, mnawasaidiaje nyinyi kama wataalamu wa mapenzi? Watu wenye mitafaruku na migogoro.
Watu wenye migogoro ya mapenzi ni pati ya maisha kwanza, wafahamu kwanza hicho kitu. Si wenyewe pia tuna migogoro. Kwa hiyo migogoro pia ni pati ya, si wenyewe pia tuna migogoro ya mapenzi. Kwa hiyo ni pati ya maisha. Kwa hiyo muhimu wajue mgogoro umepelekea umesababisha na kitu gani ili waweze kukitatua hicho kitu, mambo ya maisha yaendelee. Ima kama ana mgogoro lakini anakutana kimwili na yule mwenza wake, basi ulimbo pia inaweza ikawa ni solution.
Kwa hiyo tuwaambie kwamba mara nyingi dawa za mapenzi zinahitaji physical, kwa mahusiano ya kiumbo yanahitajika sana kwa dawa nyingi za mapenzi, ila mara zile za kuchoma na nini za njiwa.
Physical contact. Mahusiano ya kiumbo, hakika. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri tuishie hapo kwa swala zima hilo. Haya ni matumizi ya ulimbo gusa unase.